Kama tuna mengi sana ya kuzungumza ndugu yangu. Nimeona bwana kuna mjadala unaendelea kuhusu wasanii, lakini kila mtu ana mtazamo wake. Mmoja kati ya ndugu yetu kwenye familia ya entertainment Suma Mnazaleti alipitisha kwamba Marioo ndo msanii namba moja kwa sasa Tanzania. Nimeona kama hujakubaliana nayo hivi ukasema Suma Mnazaleti, I call you three times. Akupe zile reason za kumtaja Marioo kama hukubaliani naye.
Yeah, maybe I don't agree. Let me give reason, big reason. Oh, source man. You see, haiwezi kuwa hiyo kwa hii Tanzania, anajawa bado hajafika.
Kwa nini Marioo ndio msanii namba moja?
Maybe let me give time. Yes, maybe you see, it's not this year or last year or next, maybe next from next year, but it depend of work, depend of strength, depend on everything, activities like you, that is artist, that is you do something, one and the one and the one, you see. So without CNC, you is low, is level, middle level up.
Levels man, Harmorapa's levels.
Yeah. Kwa hiyo Suma, but as you shut up your mouth, don't talk shit like that for big artist from Tanzania.
Kuna namna Suma unamuona kama anatetea ugali tu hivi.
I don't know. I don't need to say like that, but me I see like maybe anajifurahisha tu on your
Lakini kwa ujumla bado kumuona Marioo kutajwa kuwa namba moja, msanii namba moja Tanzania.
I deserve.
Lakini ambaye watu wengi wanamtaja kama ana deserve hiyo nafasi, wako sawa kumtaja Simba.
So nafikiri nani ataweza akampinga sasa? Anaweza akampinga sasa. Hiyo kwanza sio Tanzania, yule Afrika saizi ndo namba moja Simba. Sababu ukiangalia mwanangu, unajua lisimba tu likunguruma kumamaga hapo likipita hivi kwanza mwenyewe unaogopa.
Linatisha.
Linatisha yani like mdudu fulani. Yani kwamba mtu ambaye ana deserve yani. Kwa sababu mimi kuna wengine wanasema labda sijui watu hawa maniga wa Nigeria na sijui Davido bana Wizkid bana Boyo. Mimi kwangu mimi siwaoni hao kwamba ndo namba moja Africa. It depend, you see, but I told you in English, all in all people don't understand it, whatever, yeah, I don't need you, you know you. So let me compare Tanzania and Nigeria. It's a different two country. Nigeria is forward for Tanzania. So you appear in worldwide because of who is forward under Tanzania. So Diamond, maybe you live in Nigeria or he born in Nigeria. Bro, he's not.
Kwamba mamba angezaliwa Lagos pale asingekamatika.
Yani asinge kama kwanza dunia ndio ingejua ni kama tunapojua kina Chris Brown, kina Justin.
Wanasema wasanii wa Nigeria wanaenda kujaza sana maarena huko Ulaya, wakienda kwenye nchi za Ulaya.
Ndio kama unahisi hujanielewa na Yesu ndio mbongo. Haelewi English. Nimesemaje? Kwa reason yangu mimi. Nigeria wametutangulia, ni wako mbele sana, ni afu hata nchi za US huko Nigeria people wako wengi more than Tanzania au huko Afrika yetu, hata East Africa yetu. Kwa hiyo unakuta wale kama wametutangulia me like that kwamba inategemea kwamba sasa kule wako wengi Ulaya nini, ndio maana wanaweza kujaza vile, lakini na sisi kule tungewatangulia. Ndio maana nasema angezaliwa Diamond kule angekuwa nyama zaidi hawa, umeelewa? Kwa sababu tayari kuna support kule ambayo watu wetu wapo kule, many many people you around on USA, Jamaica, Germany, yeah, so kwa hiyo hata ukienda hivi unakuwa nyama, kwa sababu hata watu wa maartist wa Nigeria sometimes wanaishi nje in order kutengeneza connection, you see. Kwa hiyo ile inabeba, ila sisi huku Tanzania tuko down, japo ndo Mondi ndo hivyo anapambana na anapigana na mimi kwangu nasema hata ukizoom view subscribe unakuta mwazidi au maniga sijui nini yani.
YouTube anawazidi hao kina Burna Boy.
Kwa hiyo afu jiulize angezaliwa hata pale tu Nigeria pale.
Kingewaka baba.
Na akienda Nigeria tunaonaga hata matusi yake kwenye harusi za Jux hizi anamwaga madola Mnyamwezi, afu kama anatoa shilingi 1000 wewe unapompa tena mpaka uombe kwa ngumi yani. Unaona?
Hatari sana.
Hii bwana.
Sawa.
So all in all, I think today or tomorrow mimi na release ngoma ambayo ninawaombea msamaha wasanii kwa mashabiki. Yes, hilo ndo
Yaani maudhui ya hiyo nyimbo ni kuwaombea msamaha wasanii.
ni kuombea msamaha wasanii kwa mashabiki kwa sababu I think unajua that is the moment ambayo ina continue nowadays so far for artists and their fans, because fans don't agree artists for your reason for Fancy, but artist you say see mbona like hatuna reason, unajua, you know what I'm saying, like kuna attractive fulani hapo inside or but mi ndo naombea msamaha Mnyamwezi.
Na wananchi hawana baya na Harmorapa, watakusikiliza.
Kwanza nishaombea kwa comment, wamenisikiliza, wamesema kwa wewe Harmorapa, sababu umeongea wewe, sisi tumekusamehe kwanza wewe na tumwasamehe.
Nasamehe.
Kwa hiyo na akasema sasa basi kama nimeongea na watu wamsamehe, nisi umeona ile tele clip kwangu ina views 1 million, watu wameipokea na ule msamaha umepitishwa. Unaona? Sababu ameongea nani? Mnyamwezi Black America.
Wanasema ngoma ili waipokee, waisikilize na wapokee msamaha utakao kuwa umewimba kwenye hiyo ngoma. Wakitaka upige magoti kuombea msamaha ndugu zako, upo tayari?
Hata hapa sisi kapiga magoti kabisa hapa.
Bwana bwana cameraman.
Nawaambia msamaha wasanii. Wananchi wa jamani. Artist my Eleni.
Noma ndugu yangu.
My brain nadondoka guys. So please. Yes, my artist. My artist, yeah, mashabiki, fans, me as me, handsome boy, I kupiga magoti here now because you know I need to say I apologize you guys for artist, because artist depend, life of artist depend on who is you guys. So far you want to cry, you want to die, artist. You see, this is the sun, man. You see, you beat it on my eyes, the sun. Sun is the
Piga magoti kwenye jua
means the sun up. So after sun, angry is follow. So before follow angry for artist, you fancy. I apologize, say sorry for anything happening, forget it, delete it, artist on you like daddy for sunny. So please, fans, mwasamee wasanii, maisha endelee, sherekee mziki, sherekee burudani na vitu vinginevyo, yani maisha yaende.
na maisha yaende, au si?
Without hapo utawaua wasanii wetu.
Watadhani ni waungwana sana bwana, na kwa sababu kasema Harmorapa watamsikiliza.
Watanisikiliza na mimi naomba kwanza, naomba kwa Mungu, Mungu afanye wepesi, mashabiki wanisikilize na wanikubalie ombi langu
Si huna baya. Ngoma inapanda kesho kwenye digital platform zako.
zote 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 zote. Kwa hiyo watu wa attention wawe tayari kwa hilo. Yes, hapa yenyewe nimekuja kupiga rangi Maybach yangu hapo nini ilipangua kidogo, si unajua harakati zetu za usiku na mchana. Kwa hiyo hapa nimekuja kwa bwana nani? Naitwa Mugo Mapolish ndani ya Sinza hapa Mugabe hapa mzee.
Mugo.
Nikaona Mnyamwezi inabidi sasa, so unajua lazima hapo utapiga media tour Mnyamwezi lazima Maybach wake yani.
Noma sana. YouTube kama kawaida ni Harmorapa. YouTube channel yako.
Hey, nyama vile vile always, yeah, I'm all up everywhere, you know what I'm saying? Handsome boy, shombe shombe, chotara, albino, Africasti fulani hapa ile sura ya mama, you know what I'm saying? Yeah, man.
Sura ya mama.
Hey, look my baby face. Like a kid, my man. You beat me wani ngumi hapo wananichana.
Kuna namna unatumiaga mafuta futa fulani hivi yote kwa ajili ya kutunza ngozi yako?
Hapana, me, you know, I'm a gentleman. I don't use any oil, man. Or any medical disease, yani medical fulani hivi, yani ile cosmetics fulani I don't use myself. Me after bath, then yes.
Sema ngozi iendelee kuwaka, uitunze.
Yeah, because some me depend on food, you know, I'm eating food is to show me well on my skin. Yes.
Unazingatia sana mlo.
Yeah, yani na sio mlo tu, depend of mlo, yani kuna milo ambayo ukila nini ngozi yako yenyewe inakuwa soft like mboga za, yani mboga za majani majani like that, hivi vegetable, you know what I'm saying, matunda matunda like zari. Yeah, so far maomena, you got it. So but it, so you want to eat ni heti maboila, you nothing nigga. Au bugai.
Kuna mtu anaweza kaangalia interview hapa akasema da, ukiambia kuna mwanamke anakula hela ya Harmorapa. Mara ya mwisho yani hela ambayo unaikumbukumbu nayo yani ulitoboka, ni kuna muda unaikumbuka kwamba yule mwanamke mimi nilimpa 500,000 yangu akafanya mambo yake.
Haijatokea kwanza, mimi sijawahi kupata hiyo 500,000. Haijawahi kutokea.
Yaani kumhonga mwanamke hela nyingi ambayo kuna muda ukikumbuka wewe kwako unaona ni hela nyingi.
Ai, sijawahi kumuunga, ila sio sometimes kuna kahuruma tu unaona, ah, ngoja nikatoe. Sio kuhonga.
10,000 fulani 20.
Hiyo kawaida.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.